Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa afya, asante kwa ulinzi unaoendelea kutulinda. Asante Baba, tunakushukuru, tumeiona siku ya leo, tunaliinua juu jina lako, tunakuabudu, tunakusifu, tunakutukuza, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Alfa na Omega, tunakutukuza Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sifa zetu, kuabudu kwetu, tunakuabudu wewe peke yako na kukusifu wewe peke yako, Mungu unayeishi, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, tunakusifu na kukuabudu peke yako. Pokea sifa Bwana, unastahili sifa, heshima na utukufu. Sante Baba kwa kutununua kwa thamani pale msalabani. Sante Baba kwa kumwaga damu yako, umetununua makabila, mataifa na kila rangi. Kwa damu yako umetubadilisha, kwa kutusafisha umetufanya tumekuwa wasafi, tumekuwa taifa lako takatifu. Sante Baba, tunakushukuru hata kwa kutukutanisha tena siku ya leo na muda huu kwa ajili ya jina lako. Tunakushukuru Bwana, naachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Pite ndani ya kila nafsi ya kila moja moja, pite kwenye mioyo yao, pite kwenye masikio, iwasafishe, iwatakase, waweke tayari kwa ajili ya neno na chakula ulichokiandaa kwa ajili ya nafsi na roho zao. Sante Bwana, hata mimi mtumwa wako niko tayari pia. Bwana Yesu, naomba ukanitumie kwa kuwa ni chombo chako, kawafundishe watoto wako, kawalishe chakula ulichokiandaa siku ya leo kwa ajili ya nafsi zao. Sante Mungu mwenye nguvu, asante Baba. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, nafunga rada zote, minara yote, network, antena, darubini zote, mitandao yote ya kuzimu, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninaudondosha chini ufalme wa giza, ninauinua ufalme wa nuru. Sante Baba, laana zote zilizoachiliwa siku ya leo kinyume nasi ninazitengwa na kuzifuta kwa damu ya Yesu. Sante Baba, naachia nuru yako ikatawale siku ya leo kwa kila mmoja mmoja. Vyakula tunavyokula, vinywaji tunavyokunywa, ninavibariki na kuvitakasa kwa damu ya Yesu. Tunapoingia na kutoka pote, Baba, tunaomba ulinzi wako uwe pamoja nasi, damu yako itufunike Baba, tunapokuwa tumeianza siku ya leo hata tunapoenda kuimaliza, damu yako itufunike, itulinde na kutupigania na kututetea. Sante Baba, ni katika jina lenye nguvu, uwezo, mamlaka na utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema Yesu ndiye jiwe kuu la msingi kwa kanisa lake. Yesu ndiye jiwe kuu la msingi kwa kanisa lake. Kanisa lake ni sisi, mimi na wewe wanadamu. Yesu ndiye jiwe kuu la msingi kwa kanisa lake. Tutasoma kitabu kitakatifu wa Efeso sura ya 2, kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22. Nasoma kwa jina la Yesu. Mmejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la msingi. Yeye ndiye mwenye kuliunganisha jengo lote na kulikuza hata liwe hekalu takatifu kwa ajili ya Bwana. Katika kuungana naye nyinyi pia mmejengwa pamoja na wote wengine, muwe makao ya Mungu kwa njia ya Roho wake. Narudia tena, mmejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la msingi. Yeye ndiye mwenye kuliunganisha jengo lote na kulikuza hata liwe hekalu takatifu kwa ajili ya Bwana. Katika kuungana naye nyinyi pia mnajengwa pamoja na wote wengine, muwe makao ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Somo linasema Yesu ndiye jiwe kuu la msingi kwa kanisa lake.
Tunaona kanisa haliwezi kufanya kazi pasipo Yesu. Yesu ndiye msingi na yeye ndiye jiwe kuu la huu msingi kwa kanisa lake. Kanisa, linapoongelea kanisa, jifikirie wewe, usifikirie kanisa jengo. Majengo hayatanyakuliwa, majengo yatabaki hapa duniani, vyovyote vya duniani vitabaki duniani, ila vile vilivyotoka mbinguni, ambazo ni roho zetu zilitoka mbinguni zikaja duniani kufanya kazi maalum, zimetumwa zije zifanye kazi maalum, hizi zitarudi tena zilikotoka. Lakini inasikitisha, roho zingine badala ya kurudi mbinguni zilikotoka zinaenda motoni, zinaenda kuzimu, na siku ile ya hukumu zitahukumiwa, zitaenda motoni. Lakini jehanamu Mungu hakuijenga kwa ajili ya wanadamu, alijenga kwa ajili ya adui. Ndio maana nataka tunapomaliza muda wetu duniani, hata siku ile ya hukumu, basi tuwe tumemaliza vizuri, ili tufurahie huu ufalme wa mbinguni ambao Mungu ametuandalia watoto wake, ametuandalia kondoo wake. Kwa hiyo tunaona hapa mmejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la msingi. Tunaona hapa anaongelea Agano la Kale, anaongelea Agano Jipya, lakini bado anaongelea na wakati huu tunaoishi unabii wetu mimi na wewe, ambao ni Agano Jipya, bado likiwa linaendelea. Tunaambiwa tumejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la msingi. Yesu ndiye jiwe kuu la msingi. Yeye ndiye jiwe kuu la msingi kwa kanisa lake ambaye ni mimi na wewe. Tunaambiwa tumejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii. Tunaona Yesu ndiye jiwe kuu na yeye ndiye msingi imara. Lakini tunaona hawa manabii, tunaona na hawa mitume walikuwa wakifanya kazi ya Bwana na sasa bado wanaendelea kufanya kazi ya Bwana, na tunaona Agano Jipya limechambuliwa zaidi. Sio mitume peke yake, sio manabii peke yake wanaofanya kazi, bali limepanuliwa zaidi, limeongezeka zaidi. Tunaona walimu wanafanya kazi, wainjilisti wanafanya kazi, wachungaji wanafanya kazi, ambazo hivi vyote vimeongezewa kwenye Agano Jipya. Tunaona Agano la Kale ilikuwa ni manabii peke yake walikuwa wanafanya kazi. Angalia, tunaona Agano la Kale kanisa la Bwana lilifanya kazi kupitia manabii. Angalia mfano Eliya, angalia mfano Elisha, angalia mfano Isaya, angalia Yeremia na wengine wengi. Hawa ni manabii walifanya kazi katika kuujenga huu msingi imara, katika kufanya kazi ya Mungu wakisaidiwa na huyu Mungu aliyewasimamisha, ambaye yeye ndiye msingi imara, ambaye yeye ndiye jiwe kuu la msingi imara, ambaye ni Yesu yule yule. Agano la Kale, Agano Jipya ni Mungu yule yule, Alfa na Omega ni huyo huyo mmoja. Lakini Agano la Kale alifanya kazi zaidi kupitia manabii. Ndio maana tunaona Agano la Kale manabii walitumika kwa asilimia kubwa zaidi kufanya kazi ya Mungu. Mungu alikuwa anasema na manabii wake, alikuwa anawaita, anawasimamisha, anasema nao, anawaongoza, anawafundisha, anawapa jumbe mbalimbali wapeleke kwa taifa lake takatifu ambalo ni Israeli. Tunaona hawa wote walitumiwa na Mungu katika kuleta jumbe, kuleta maonyo, kuleta taarifa, kuleta mafundisho kwa taifa takatifu ambao ni wa Israeli. Lakini tunaona Mungu alioperate nao hawa sana, na ndio maana angalia, Mungu alikuwa anasema na manabii zaidi. Unakuta nabii anapewa ujumbe, peleka kawaambie hivi. Nabii anasema hivi, anawaambia. Kwa hiyo hata wafalme walikuwa wanafanya kazi sawa, lakini walikuwa pia wanawasikiliza sana manabii waliosimamishwa na Bwana, waliosimamishwa na Mungu, kwa sababu wanapewa jumbe kwa ajili ya nchi, wanapewa jumbe kwa ajili ya kuwaongoza, wanapewa maonyo, wanapewa taarifa.
wanapewa maelekezo. Lakini tunaona Agano Jipya, kanisa la Bwana liliopareti zaidi, lilifanya kazi zaidi chini ya mitume. Angalia, Yesu aliwachagua mitume 12 ili wafanye kazi yake. Lakini angalia, baada ya Yesu kufa pale msalabani na kufufuka, tunaona baada ya ujio wa huyu Roho Mtakatifu, tunaona kazi hizi za kumfanyia Bwana zikawa zimeongezeka, zikawa sio tena mitume peke yake, bali zikawa kuna walimu, lakini zikawa kuna wachungaji, lakini zikawa vile vile kuna wainjilisti ambao walikuwa wanafanya kazi ya Bwana. Na sasa hizi huduma tano bado zinafanya kazi ya Bwana mpaka sasa duniani: unabii, utume, ualimu, uinjilisti na uchungaji. Kwa hiyo tunaona hapa Agano la Kale manabii walitumika zaidi kufanya kazi, lakini Agano Jipya mitume walifanya kazi, ila hawa wote walifanya kazi chini ya usimamizi, chini ya msaada, chini ya mamlaka na utiisho wa Yesu Kristo, ambaye ndiye msingi mkuu na jiwe kuu la msingi huo, ambao hili jiwe kuu la msingi huo ni jiwe la msingi wa wokovu kwa kanisa lake. Agano Jipya tunaona tumeongezewa utendaji kazi wa kanisa la Bwana, huduma zimeongezewa ili Bwana apate mavuno mengi, kwa sababu ni wakati sasa wa mavuno, kwa sababu Mungu aliona nikitumia tu mitume peke yake bado sitalifikia kanisa langu kikamilifu, kwa sababu nina makubaliano ya Mungu, makubaliano ya ufalme wa mbinguni ilikuwa baada ya Yesu kuondoka kumaliza kazi yake pale msalabani. Tuliambiwa Roho Mtakatifu atakuja duniani, Bwana mavuno atakuja duniani, ambaye ameshakuja. Huyu alipokuja, tunaona Mungu akaongeza huduma zaidi, zisiwe tu mitume peke yake na manabii peke yake, Agano la Kale lile lilivyokuwa na ili Jipya mitume. Mungu akaongeza watenda kazi wake zaidi, akaongeza huduma zaidi, ambazo hizi huduma sasa zinaoperate chini ya msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana huyu Bwana wa mavuno alipokuja, ambaye ni Roho Mtakatifu, akaleta na karama zake, ambazo hizi karama sasa zinaoperate zikishirikiana na hizi huduma tano Mungu ambazo amezileta duniani, ameziachilia duniani baada ya Roho Mtakatifu kuja, ili hizi huduma tano zioperate pamoja na hizi karama ambazo Roho Mtakatifu anaziachilia kwa hawa watenda kazi wake, kwa mitume, kwa manabii, kwa wainjilisti, kwa walimu na kwa wachungaji, ili hawa wapate kukusanya mavuno. Watenda kazi hawa wakusanye mavuno ili mavuno mengi yapate kuvunwa. Na ndio maana unaona wengine wanafanya kazi ya unabii, wengine wanafanya kazi ya utume, wengine wanafanya kazi ya ualimu, wanafundisha. Lakini huyu anayeoperate katika hizi huduma zote tano ni Roho mmoja, ni yule yule Roho mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana hapa tunaambiwa mmejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la msingi. Yeye ndiye mwenye kuliunganisha jengo lote na kulikuza hata liwe hekalu takatifu kwa ajili ya Bwana. Yeye ndiye mwenye kuliunganisha hili kanisa ili hili kanisa lipate kuwa takatifu, lipate kuwa hekalu takatifu kwa ajili yake Bwana. Ndio maana Yesu ndiye kiunganishi chetu. Yesu ndiye anayetuunganisha. Nguvu ya msalaba na damu yake imetupa uhai, imetutoa kwenye ufu, tumepokea uzima wa milele, tumekuwa hai, tumeunganishwa na Yesu. Na ndio maana mtu, angalia adui wanapomvamia, huwa Yesu anatokea. Yesu anatokea kuwapinga, anatokea kupambana nao. Kwa nini? Kwa sababu umeunganishwa na Yesu. Wanapokuita wewe, Yesu anakuwa anajua. Wanapokutegea mitego, Yesu anakuwa anajua. Na ndio maana tumeunganishwa na Yesu. Damu yake imetupa uhai, kwa sababu damu ni uhai.
Damu ya Yesu imetupa uhai, nguvu ya msalaba imeshinda nguvu ya mauti, imetupa uzima tena, imetupa uhai tena, imetupa mamlaka tena ya kuitwa watoto wa Mungu, wa kuitwa taifa takatifu, kwa sababu imeshinda ile nguvu ya mauti iliyokuwa inatufanya tutende dhambi, iliyokuwa inatufanya tumuasi Mungu, iliyokuwa inatufanya twende mbali na huyu Yesu. Nguvu ya msalaba imetushindia na damu yake imetupa uhai, tumekuwa hai tena hai kweli kweli. Na ndio maana tunaona hapa Yesu ametuunganisha kuwa jengo lake ambalo ni hekalu takatifu. Katika kuungana naye tunaambiwa nyinyi mmejengwa pamoja na wote wengine muwe makao ya Mungu kwa ajili ya Roho wake. Maona Yesu ametuunganisha na kwa damu yake imetupa uhai, imetusafisha, na kwa kutusafisha imempa huyu Roho Mtakatifu uhalali wa kutumia miili yetu kuwa hekalu lake. Na ndio maana unapotaka Roho Mtakatifu aishi ndani yako, ishi maisha masafi matakatifu. Kuwa mtu wa kusoma neno, kuwa mtu wa kuomba, kuwa mtu wa kutenda matendo yaliyo mema. Kwa haya yanamvutia huyu Roho Mtakatifu aishi ndani yako. Roho Mtakatifu ni rahisi kumpokea, lakini hata kumtunza ni rahisi pia, iwapo ukiamua na ukakubali ukasema, nakataa ufalme wa giza na utoa mwili wangu kuwa dhabihu kwa ajili yako, Roho Mtakatifu nitumie. Roho Mtakatifu ataishi ndani yako. Lakini tukiishi maisha ya dhambi, huyu Roho Mtakatifu ni rahisi kumpoteza, kwa sababu eneo lolote lililo chafu Roho Mtakatifu hawezi kukaa, kwa sababu nuru na giza haviwezi kukaa sehemu moja. Yesu ndiye jiwe kuu la msingi wa kanisa lake. Bwana anapoangalia makanisa yake mengi kwa sasa, anaona yamesimama, lakini hili jiwe kuu ambalo ni msingi mkuu ambaye ni yeye mwenyewe ameachana na madhabahu hizo, ametengana na madhabahu hizo. Akiangalia anaona hata Roho Mtakatifu ametoka katika madhabahu hizo, hayupo, ametengana nao, wanajiongoza kimwili. Hivyo Bwana anatoa wito tumrudie sasa, anatoa wito turudi sasa, tufungue mioyo yetu, tuishi maisha masafi matakatifu, tumrudie yeye, tumpe mioyo yetu pate kuimiliki na kuitawala. Angalia sasa muda ulivyokuwa umeisha. Hata jana nilikuwa naangalia simu yangu, nikaangalia ile mobile data ambayo ni ya internet inaonyesha hapo kwa simu. Ukiangalia kwenye simu unaona 5 alafu unaona G, 5G generation ya 5, 5 generation. Nikaambiwa hata hii 5G ina muda mchache, muda mchache sana, simu zenu zitabadilishwa, itakuwa 6G. Ni kile kipindi cha mpinga Kristo, unabii utakuwa umetimia. Mna muda mchache, lakini Bwana akasema mavuno bado ni mengi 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 yako nje ya ufalme wangu. Hizi ni nafsi naumia ninapoona nimemwaga damu yangu pale msalabani, nimekufa kwa ajili yao, nimeleta wokovu kwa ajili yao, nimeleta kufungua mlango wa ufalme wa mbinguni ili watubu wanirudie mimi, wauingie ufalme wangu wa mbinguni. Lakini nikiwaangalia bado nawaona wengine bado wako usingizini, hata wajui kama mimi Bwana wao ninarudi, ninakuja kwa ajili ya kuwanyakua. Hata wajui kwamba hukumu ipo karibu. Bwana anasema anaumia hata anapoona hata wale aliowasimamisha akawaita wafanye kazi yake wamerudi nyuma. Wengine hata kuomba wameacha, wengine hata kusimama kwa ajili ya Bwana wameacha. Lakini Bwana anasema ni mfano na mama mjamzito ambaye anatakiwa kujifungua sasa, anaambiwa pushi mtoto huyu atoke, ameishiwa nguvu, anashindwa hata kupush. Ndivyo Bwana anavyotuona. 5G inakaribia kuisha muda wake, inakuja 6G.
Ni six generation inakuja, ni utawala wa mpinga Kristo unakuja. Tuna muda mchache. Parapanda ipo mbioni kupigwa. Bwana anasema somo hili waambie watoto wangu, waambie watumwa wangu wanaojiita watumishi wangu, waambie wasimame imara katika nafasi zao, wafanye kazi kwa kama hawajawahi kufanya kazi, wasalishe wengi sala za toba, wawalete wengi katika ufalme wangu wa mbinguni. Muda umekwisha, parapanda imekaribia. Bwana anasema agano jipya, nimeongeza kazi zaidi, nimeongeza huduma zaidi ili nipate mavuno mengi. Roho wangu Mtakatifu bado anafanya kazi duniani. Roho Mtakatifu bado anafanya kazi duniani, na huyu ndiye Bwana wa mavuno, bado anaendelea kuvuna mavuno, bado anaendelea kusaidia kanisa lake kuopaleti, kuzishinda nguvu za adui, bado anatusaidia, maana hatuwezi kupigana na adui pasipo Roho Mtakatifu. Na ndio maana kanisa la mwisho ambalo ni hili letu linamhitaji sana Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye anayetushindia vita, yeye ndiye anayetufariji, yeye ndiye anayetutetea, yeye ndiye anayetupigania, yeye ndiye anayetushauri, na yeye ndiye anayeona kwa niaba yetu. Mabaya yanapopangwa kabla hajatokea, Roho anatuonyesha, anatufunua yale ya siri, anatujulisha hata yale yajayo. Neno la Mungu linasema Roho atawajulisha hata yale yajayo ambayo hayajafunuliwa kwenu bado, atayafunua kwenu. Kipindi ndio hichi na ni unabii wetu. Hivyo hizi huduma zote tano, enyi wachungaji, enyi walimu, enyi mitume, enyi manabii, wainjilisti, piteni kila mahali. Msihangaike na kondoo hao hao wachache mlio nao, leteni wengi kwa Bwana. Uko nje mavuno yako mengi zaidi. Mnaona aibu, sambazeni hivi vitabu kwa spidi kweli kweli, maana muda umekwisha, parapanda inapigwa, Yesu anarudi, bado mavuno mengi yanatakiwa kufikiwa. Wenye kumtolea Bwana, tuendelee kumtolea Bwana zaidi kama vile hatujawahi kutoa, kwa sababu angalia, kwa sadaka yako Bwana anapata mavuno, na kwa sadaka yako unajenga hazina yako ya mbinguni, unawekeza eneo ambalo ni nzuri, eneo ambalo lina uhakika, eneo ambalo halitaharibika milele. Huyu mtu wako wa ndani atakushukuru milele na milele kwa sadaka zako unazoziwekeza katika hazina yako ya mbinguni. Na nyinyi mnaoweza kuwahubiria watu, wahubirieni watu, piteni maeneo mengi yenye mikusanyiko huko, masokoni, mitaani, majumbani, kila maeneo, pelekeni nuru, pelekeni Yesu, pelekeni ufalme wa mbinguni. Angalia Yesu alipokuja duniani, muda wake ule ulipotimia kuanza kazi, alifanya kazi kwa muda mchache tu, lakini angalia mavuno na kazi kubwa aliyoifanya, matunda yake tunayajivunia mpaka leo hii, mimi na wewe. Lakini angalia katika huduma Yesu aliyoifanya, aliwekeza nguvu nyingi zaidi kuhubiri habari njema za ufalme wa mbinguni, lakini aliwekeza nguvu nyingi zaidi kutoa pepo, kufungua watu vifungo, kuwaweka watu huru. Ndio maana unaona Yesu alikuwa akihubiri, lakini alikuwa akiwafungua wengi wafungwa, magonjwa yao, nira zao, matatizo yao, akiwaweka huru. Na Bwana anataka kwa sasa tufanye hivyo hivyo, kwa sababu yeye alifanya hivyo na mwisho alimalizia ukombozi pale msalabani. Na sisi tufanye hivyo na mwisho tumalizie parapanda ipigwe, mavuno yavunwe. Hivyo Tuwekeze nguvu nyingi zaidi kupeleka habari njema, kuwahubiria watu habari njema za ufalme wa mbinguni, kuwaambia watu watubu, wamrudie Yesu, waingie ufalme wa mbinguni. Huu ndio wakati wake. Lakini pia kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru, kwa sababu hawa wakibaki vifungoni, parapanda ikipigwa bado watakuwa vifungoni. Wanatakiwa warudi wawe huru ili watubu, wamrudie huyu Yesu. Ndio maana angalia, Yesu alikuwa wengi akiwafungua vifungo vyao, alikuwa anawaambia usitende dhambi tena, kwa sababu anajua dhambi itakurudisha tena kwenye vifungo. Na sisi tunapofungua waliofungwa, tunawasalisha sala ya toba, tunawaambia usitende dhambi tena, ishi maisha matakatifu, songa mbele na wokovu, parapanda imekaribia. Mtu huyu tunakuwa tumemsaidia. Lakini hata kama tunashindwa kuwaombea, bado vitabu hivi vina maombi ndani yake. Kuna maombi ya wagonjwa, ndio maana wengi wanafunguliwa kupitia vitabu hivi. Kuna sala ya toba, na ndio maana hata mtu akipokea tu hiki kitabu ni msingi mzima, msingi wa neno ambaye ni Yesu mwenyewe, linajengwa ndani yake. Na huyu mtu anapata maelekezo aishi vipi sasa baada ya kumpokea huyu Yesu. Unakuwa umemsaidia huyu mtu. Hivyo tusonge mbele, tufanye kazi ya Yesu kwa nguvu zote, kana kwamba unaambiwa parapanda inaweza kapigwa muda wote. Fanya kazi kama hujawahi kufanya. Ni wakati wake sasa. Mbinguni ndio tutaenda kupumzika. Bado tuna kazi ya kufanya, bado tuna kazi ya kumtolea Bwana, bado tuna kazi ya kumhubiria huyu Yesu, kuwahubiria watu juu ya huyu Yesu, ili wamjue huyu Yesu, wamfuate huyu Yesu, wamkiri huyu Yesu, ili majina yao yapate kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Yesu anakupenda sana, ndio maana umeyasikia haya. Kanisa la Bwana, tusimame sasa, tufanye kazi yake. Hizi huduma zake zote tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu kikamilifu, ili Bwana apate mavuno mengi kwa wakati huu mchache uliobaki. Yesu anakupenda na maana umeyasikia haya. Hivyo songa mbele na wokovu, usirudi nyuma. Ishi maisha masafi matakatifu, soma sana neno ili uzidi kujenga msingi imara ndani yako ambaye ni Yesu mwenyewe. Ishi maisha matakatifu ili Roho wako Mtakatifu apate kuendelea kuishi ndani yako, ili siku ile parapanda itakapopigwa, huyu ndiye atakayekusaidia Roho Mtakatifu kuweza kutengana mwili wako huu na nafsi, kuungana na Bwana mawinguni. Yesu anakupenda, ndio maana umeyasikia haya. Baba, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu, Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, niko ambaye niko. Tunakushukuru Baba, maana wewe ni jiwe kuu la msingi kwa kanisa lako. Tunakushukuru kwa kuwa unatupenda Baba. Tunakushukuru kwa hizi huduma ulizotupatia ili tufanye kazi yako. Baba, ninawainua watoto wako hawa, ninawainua wainjilisti, ninawainua mitume, nawainua wachungaji, nawainua walimu Baba, ninawainua manabii wako Baba, hata wale ambao wamefungwa, wamedondoshwa chini Baba, ninawainua hata wasimame sasa wakafanye kazi yako. Naondoa kila mishale iliyorushwa ndani yao, nang'oa kila giza lililoelekezwa mbele yao, nang'oa kila wingu lililoelekezwa mbele yao, nasambaratisha na kombola la damu ya Yesu. Ninawafungua na kata kila aina ya vifungo, na kata kila aina ya nira, na udondosha chini ufalme wa giza, ninauinua ufalme wa nuru. Na kaza miguu yao na viuno vyao, na wasimamisha tena, pate kusimama sasa wakafanye kazi yako. Naachia ujasiri ndani yao na nguvu, mamlaka na utiisho wako Bwana, ili wakakuwakilishe wewe, kwa kuwa wewe ni taifa takatifu. Sante Mungu mwenye nguvu, asante Baba. Ninamfunika kila moja moja kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen.